Hii ni Mtoro TV.
Jitihada ya baba na mama kuwa wanataka kuleta kiumbe hapa ulimwenguni, waanze kuweka kinga ya kumlinda kiumbe huyo asije akavamiwa na sheitani ambaye ni mpinzani wake. Sawa sawa, eh? Sasa namna ya kumdhibiti ni kumchukua hiki kiumbe kitakacholetwa kukikabidhi kwa Mungu. Ya Rabbi, sisi tupo katika mchakato wa kuleta mtoto hapa ulimwenguni, binadamu. Lakini hapa duniani sisi tuna vita na kiumbe mmoja anaitwa sheitani, hatumwezi. Kwa hiyo tunakukabidhi kiumbe atakayezaliwa hapa awe mikononi kwako Mungu, wewe ndio utaweza kumlinda mtoto huyu na huyu kiumbe sheitani. Sawa sawa, eh? Allah pekee, Allah ndo anasema kwa njia hiyo mtaweza kumshinda sheitani. Na ndio maana ahlul ilm wanasema katika haki za mzazi kwa mtoto wake, katika haki za msingi za mzazi kwa mtoto ni pamoja na kumlinda na sheitani wakati anamuandaa mtoto huyo. Ni haki yake. Wewe ukimleta mtoto bila ya kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msemo wa kimpira mpira ule wanasema umetoa boko. Yaani wewe pass umemrudishia forward. Alafu forward wenyewe kama Aziz Ki. Yaani hapotezi. Unaelewa? Yaani kamwe usifikiri kabisa kwamba utakuwa na njia ya salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anatuelekeza sisi namna ya kuwalinda hawa watoto wetu. Kisha Mtume anatuambia hii ni haki ya mtoto. Kama unavyoona una wajibu wa kumlisha mtoto wako, kumpa elimu, sasa kuilinda afya yake kwa maana ya kumtibu. Pia una wajibu wa kulinda uhai na usalama wake katika huu ulimwengu kwa sheitani. Na hatua ya kwanza ni katika wakati wa tendo la ndoa kati ya baba na mama. Tumeelewana mashekhe, eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume katika mlango wa dhikri kumtaja Allah, anasema katika eneo hili ni muhimu sana. Ndio maana akasema lau anna ahadakum, lau mmoja wenu kati yenu nyinyi wanadamu, idha ata ahlahu, itakapokuwa anaenda kukutana kimwili na mkewe, qala, akasema bismillah, bismillah. Kina Sheikh Salum hapa wanatuambia ile bau katika bismillah, ile be, ile bi lilisti'ana, talabul aun. Ba ile bi maana yake kwa kutaka msaada, ni herufi inaonyesha unataka msaada kupitia msaada wa jina la Mungu. Tumeelewana? Bismillah. Kwa hiyo wanasema ni lazima ile dua yenyewe uanze kusema bismillah kwa kupitia msaada wa jina la Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, eh? Na ahlul ilm wanasema kufanya hivi peke yake kunaonyesha kwamba wewe hivi sasa tatlubul auna, unataka msaada, walhifdhi wasitr, na hifadhi, ulinzi na stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiumbe kitakachokuja, kwamba Allah, wewe ndio mwenye nguvu, ndio uliyemuumba sheitani, mimi ni dhaifu, sina uwezo wa kukilinda kitoto hiki na vitimbi vya hili jamaa, isipokuwa nahitaji msaada wako. Umeelewana, eh? Kwa hiyo wanasema lazima useme bismillah na uishie hapo hapo. Sawa, eh? Katika sunna uishie hapo hapo, usiseme mimi ngoja tu nimalize yote bismillahir rahmanir rahim. Hapana. Ahlul ilm wanasema iktafi bimaktafa bihi nabii, yani ishia hapo alipoishia Mtume. Kwa hili eneo sema bismillah.
Sawa? Ukisema hivi unamlinda yule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, sheitani akatangaza mapambano kwa mwanadamu. Ha? Kwa sababu mwanadamu alikuwa ndio sababu ya sheitani kutolewa peponi na kutengewa moto, si ndio? Sheitani akachimba mkwara pale pale mbele ya Mungu. Sasa bwana, mimi nimekubali kuingia motoni, si ndio bwana? Lakini huyu dogo si ndo kasababisha. Sasa mimi sitaingia peke yangu, nitaenda naye huyu. Shetani jeuri sana. Anamwambia Mwenyezi Mungu, siendi peke yangu. Huyu aliyejifanya kimbelembele mimi nitoke peponi, huyu mimi ndo nitaenda naye huko motoni. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ikasemaje? Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu vipenzi wewe hutakuwa na mamlaka nao. Waja wangu vipenzi wewe hutakuwa na mamlaka nao. Wanachuoni wa tafsiri wakasemaje? Maneno ya Allah, inna ibadi alladhina yadhkuruni, waja wangu wanaonitajataja mimi, wewe hutatoboa kwao, hutoingia nao. Wewe utaingia na hao wasionikumbuka mimi, hao utawaokota, utaenda nao, lakini wale waja wangu wanaonitaja mimi. Sawa mashekhe, wekea hapo mstari huo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na faida yake hiyo. Inna ibadi ay alladhina yadhkuruni, hakika waja wangu vipenzi wale wanaonitaja wakati wao wote. Laisa laka alaihim sultan, hutakuwa na mamlaka nao, hutaweza kuwagusa, hutaweza kuwaingia. Sasa unaposema wakati wa kutaka kufanya tendo la jimai bismillah, maana yake umeingia katika hiki kipande hiki cha Allah. Sawa sawa, kwamba yeye shetani hautoboya hata umgusa huyu mtoto. Sawa eh? Kisha aje aseme Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola wetu wa haki, jannibna shaitan, hii shughuli tunayoifanya tuweke mbali na shaitani. Sisi wenyewe kwanza, baba na mama, sisi tunaenda kuingia katika hili tendo, tuweke mbali na shaitani. Na kweli shaitani anaweza akawaingia pale katikati ya ule mchezo, mkaanza kufanya mambo ya haramu ndani ya ule mchezo wenyewe, mkafanya yasiyostahiki, kwa sababu hamko mbali na shaitani, hamkuweka ngome. Shaitani anaweza akawachezea pale pale. Kwa hiyo weka huo mstari, choree mstari sheitani asikatize mbele yenu hapo. Mnachokifanya hiki kianze katika mazingira yanamridhisha Allah na kiishe hivyo. Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola wetu wa haki, tuweke mbali na shaitani katika shughuli yetu hii. Kila siku omba hiyo dua. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na tunakuomba Mwenyezi Mungu utakachoturuzuku katika usiku huu pia kiweke mbali na shaitani. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na kiweke mbali kile utakachoturuzuku na shaitani. Shaitani asiweze kukisogelea kabisa. Mtume anasema mwisho, faqudhiya bainahuma walad, ikiwa wataruzukiwa mtoto siku hiyo, usiku huo, lam yadhurruhu shaitanu abada. Katika riwaya lam yadhurruhu abada, shaitani hatamdhuru mtoto huyo milele milele. Mtoto atakuwa amenyooka hivi, ukimwamrisha kwenda wala humtumii nguvu kwenda madarasa, hutumii nguvu kwenye kuswali, hutumii nguvu katika kujistiri kwake, kila kitu namuona tu Allah anampeleka, anamuongoza. Lakini pia wanachuoni wanasema sio sheitani tu, hata hawa watembea usiku nao hawa wenyeji hawa Wanaojiita wenyeji, wale wachawi hawatoweza kumgusa mtoto huyo kamwe. Si sheitani wala si wachawi wanaweza kumgusa mtoto huyo. Hata wale wenye vijicho, hasad, Allah anamlinda na huyo mtoto, hatoweza kupigwa na hasad. Hamna zongo, hamna nini, kile kitakachotokea ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini tunasumbuka jamani? Yaani unaachaje kumtaja Allah katika maeneo kama hayo, alafu ukawa umepunguza gharama nyingi sana? Dunia imejaa machawi. Tumeelewana eh? Si inshallah tuisome hii dua, muttafaqun alayhi, hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Na wakati gani unaisoma? Wanachuoni wana kauli mbili katika hili. Kauli ya kwanza, unaweza mkaisoma kabla hamjaanza lile tendo lenyewe. Wakati ule mnapasha viungo tu, bwana, tuanze kusoma hii dua. Hii ni kauli ya kwanza, na wengi katika ahlul ilm wamesema hivyo. Na kauli ya pili, wakati wa inzal. Wakati wa inzal, wakati mtu anafunga gia zile za mwisho kufika kituo cha basi, wanasema kipindi hiki aseme hii dua, Allahu bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sawa eh? Ukisema kipindi hiko pia wanasema ni aula na ni nzuri zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutimizia yale ambayo yametajwa kwamba shaitani hatamdhuru mtoto huyo milele.
Hii ni Mtoro TV.